Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama siku ya leo Bwana, ninakuja mbele zako nikiomba neema zako na baraka zako. Bwana Yesu mfalme wa amani, na kusina kukuomba, shuka usiku wa leo, shuka Baba katika maisha yetu, shuka Baba katika maisha ya kiroho. Baba, tuko mbele zako, tunaomba utakaso wako Bwana, tunaomba utakaso wako Bwana. Takasa miili zetu Bwana, takasa akili zetu Bwana, takasa matendo yetu Bwana, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunashusha moto, tunashusha moto tokea anga la kwanza, la pili, la tatu. Tunaporomosha mapepo katika ulimwengu wa roho, tunavunja vunja nguvu za giza, tunavunja vunja mapepo na majini. Bwana, tunajitakasa. Yawezekana tumekukosea Bwana, tutakase akili zetu, takasa fahamu wetu, tutakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Bwana, takasa akili zetu, Bwana takasa maarifa, Bwana takasa fahamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Takasa Bwana, tufutie dhambi, tufutie makosa. Yawezekana kuna mahali Bwana tumeteleza katika kuongea, katika kutembea, katika kunena, katika fikra. Baba, tunatubu, tutakase kwa damu yako ya thamani Bwana. Takasa mahali ambako tumefichwa Bwana. Wengine tuwamfichwa ufahamu, wengine wamfichwa afya zao, wengine wamfichwa maisha ya kiroho. Baba, tunaomba utakaso wako. Tunashuka Bwana, tukiomba TOBA Bwana, tunajitakasa Bwana, tunajitakasa Bwana. Ukachunguze mioyo yetu, ukachunguze akili zetu. Tazama, uliweza kuwasamehe ambao walikuwa vinara wa kuzimu, ukaweza kuwasamehe wachawi, ukaweza kuwasamehe waganga, ukaweza kuwasamehe Freemason, ukaweza kuwasamehe wale ambao wanaua, wale ambao wanabaka. Lakini nasi Baba ni watoto wako, tuko mbele zako. Samehe Bwana mfalme wa amani, tusamehe kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika msalabani. Turehemu sawa sawa na fadhili zako Bwana. Hata usiku wa leo Bwana tunashuka mbele zako Baba, tukiomba utukufu wako, tukiomba nguvu zako, tukiomba kipawa chako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Onekana Bwana mfalme wa amani, tutakase Bwana mahali ambako unaona tumeteleza, mahali ambako unaona tumechafuka, mahali ambako unaona kwamba sisi tunapotea, tutakase kwa damu yako ya thamani. Tuoshe kwa maji ya uzima Bwana, tuoshe Bwana tukang'ale, tuvalishe mavazi machafu, tuweze kupambana katika ulimwengu wa roho, tuweze kupambana kwa jina la Yesu, tuweze kupambana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakusina kukuomba. Bwana Yesu, ninakusina kukuomba, kengele za kichawi, rada za kichawi ambazo Baba zimetufunga katika zambi, katika zambi, zambi ya uasherati, zambi ya mawazo machafu, zambi ya uongo, zambi ya matukano, zambi ya hasira, zambi ya kiburi, zambi ya mawazo machafu. Bwana, tunashuka mbele zako, tunaomba utakaso wako Bwana. Uliwatakasa kina Yakobo, kuwatakasa kina Ibrahimu, kuwatakasa kina Danieli, nasi tuko mbele zako. Kina Elisha walitakaswa na wewe Baba, ninakusina kukuomba. Kina Samueli, oh Bwana mfalme wa amani, shuka kwa mama huyu, shuka kwa baba huyu, shuka kwa mtoto huyu, shuka kwa binti huyu. Baba, onekana mahali alikofichwa. Yako mapepo na majini, ziko nguvu za giza, ziko madhabahu chafu, iko mishale katika ulimwengu wa roho, yako maroho ya vilipizi na visasi, yako maroho fatilizi Bwana, yanatumwa kwenye mwili wa mama huyu, yanatumwa kwenye mwili wa baba huyu, lakini moto wako ni moto ulao. Damu yako Baba, tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu anga zima, anga zima, nyumba nzima, vyakula vyao, nguo zao, vitanda vyao, watoto wao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyunyiza damu ya Yesu Kristo, nyunyiza mpendo wa Mungu, nyunyiza damu ya Yesu kwenye ndoa yako, nyunyiza damu ya Yesu mahali unaposikia maumivu, nyunyiza damu ya Yesu mahali ambapo unasikia uwezi, nyunyiza damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mahali ambako naona kabisa nimechafuka kiroho, kimwili, kifikra, takasa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba TOBA Baba na utakaso, tunaomba TOBA na utakaso Bwana. Tunahitaji Baba kusamehewa dhambi zetu.
Tunahitaji kuoshwa kwa maji yako ya thamani. Onekana mwamba ulio imara, onekana Bwana wa majeshi, onekana Simba wa Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa majeshi. Unastahili sifa Bwana, unastahili kuinuliwa Bwana, unastahili tukuombe wewe tu. Hakuna mwingine wa kumwomba Baba, hakuna mwingine wa kusema tutakase, hakuna mwingine wa kutusaidia Bwana. Iko mizigo mizito katika ulimwengu wa roho Baba, tumebebeshwa mizigo tusiyokuwa nayo Bwana. Baba, mizigo ya dhambi, mizigo ya uasherati, mizigo ya vimini, viduku, mirege. Baba, shuka, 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 shusha majeshi wa malaika zako, shusha malaika zako Bwana, wakatuzingire Bwana, wakagusa kwenye nyumba ya mama huyu, wakagusa kwenye nyumba ya baba huyu. Onekana hata mtandaoni Bwana, kila mmoja anakwenda kusikiliza Bwana, onekana kwenye nyumba yake, onekana kwenye kazi yake, onekana kwenye usafiri wake Baba wa barabarani. Safisha njia Bwana, safisha njia Bwana. Tunatubu, tunatubu Baba, dhambi Baba, tumekwazana na watu, tumetukanana na watu, tumekorofishana na watu, tumewajibu vibaya. Samehe mfalme wa amani, samehe mwana wa Mungu, samehe mfalme wa amani, samehe Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Wezaye ni wewe Bwana, wezaye ni wewe Bwana, kutufichua mahali tulikofichwa, kufichua mahali tulikofichwa, njia panda, makaburini, mitaroni, jangwani, porini, oh, baharini, kwenye mibuyu, kwenye mitaro, kwenye mikorongo, mahali ambako tumefichwa Bwana. Moto wako ni moto ulao, jina lako ni jina lenye nguvu. Jina lako ni jina lenye uweza. Waweza mambo yote Bwana. Waweza kuzama mpaka ardhini, waweza kuzama kwenye vichuguu, waweza kuzama kwenye mikutano ya kichawi, mahali walikokaa wachawi, wachawi wa mtaa, wachawi wa kijiji, wachawi wa asili. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako ikapita kuanzia ardhini, angani, baharini, chini ya bahari. Baba, kamata anga zima, poromosha, achilia tetemeko lisilokuwa la kawaida, yumbisha mizimu yao Bwana, yumbisha madhabahu zao Bwana, tikisa, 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 ng'oa, ng'oa, ng'oa Bwana. Tunakuja mbele zako Bwana, tumefichwa muda mrefu Bwana, afya zetu Baba, maisha ya kiroho Bwana, tulikuwa waombaji, tulikuwa washuhudiaji, tulikuwa wainjilisti, tulikuwa wachungaji, ona wamezamishwa Baba. Ninatuma moto wako sasa, ninatuma damu yako ya thamani ikatakase na kuvunja mibuyu mahali alikofichwa kwenye chupa, mahali alikofichwa kwenye mibuyu, mahali alikofichwa kwenye vinu, amefungiwa kwenye chupa, amefichwa kwenye mtungi. Moto wa Yesu Kristo wa Nazareti na damu yake ya thamani ya Bwana Yesu inakwenda kuvunja viungu vyote, inakwenda kuvunja madhabahu, madhabahu za mababu na mabibi, madhabahu za mababu na mabibi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, yanatikiswa mang'ombe yao, yanatikiswa mambuzi yao, yanapigwa shoti hayo, yanasambaratishwa hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana, tunatubu, samehe mfalme wa amani, samehe dhambi ambazo tumezibeba, samehe Baba mikosi ambayo tumebebeshwa. Sisi si watoto wa mikosi, sisi si watoto wa maskini, sisi si watoto wa magonjwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunavua hayo magamba, tunavua hizo roho, tunaziangusha sasa, tunazisambaratisha sasa, tunaziangusha sasa. Tunatuma Baba moto, tunatuma mshale wenye ncha kali, weza kutoboa wachawi, weza kutoboa mapaka yao, weza kutoboa inge zao, tandu zao, mijusi yao, weza kupiga hayo maroho ya ndoto chafu, ndoto chafu, ndoto za kuoga baharini kwenye maji machafu, ndoto za kula vitu, ndoto za kupaa, ndoto za kuongea na watu waliokufa muda mrefu. Bwana Yesu, onekana sasa. Tunaangusha, sisi si watoto wa wafu, sisi Mungu watu ni Mungu aliye hai, tena anaishi mpaka leo. Tunakataa kuongea na wafu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sisi si watoto wa malkia wa kuzimu, wala chifu wa kuzimu, wala maajenti, wala mapepo. Tunakataa, tunakatisha anga lao, tunakatisha mishale yao, tunatuma moto wa Roho Mtakatifu sasa ukasambaratishe. Damu ya Yesu ninazagaza anga zima, ninazagaza kila mahali. Damu ya Yesu kamguse mama huyu aliye hospitali, baba huyu, mtoto huyu akainuka kwenye godoro. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu kila mahali, ninatuma damu ya Yesu Kristo, nikiomba toba Baba kwa watoto wako Bwana, ambao unawaona Bwana wako hospitali, unawaona Baba wameelemewa na mizigo mizito, wanasumbuliwa na magonjwa, wanasumbuliwa na shida, wanasumbuliwa na mikosi. Ninatubu Baba, Samehe mwana wa damu, samehe Yesu Kristo, samehe hiyo dhambi Baba, watoe kwenye magodoro, watoe kwenye shida Baba. Kama uliweza kuwasamehe wachawi, ukawasamehe waganga, ukawasamehe wale waliokuwa wakiua, nao Baba wasamehe. Samehe Bwana wa majeshi, tuma malaika zako wapeleke majibu, tuma malaika zako wakaguse mioyo yao Bwana, walio kwenye mashine kule, waguse Baba, waguse, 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 wakainuka kwenye magodoro, wakatembee, wakashuhudie tarehe ya leo na siku kama ya leo na muda kama huu, wakashuhudia matendo makuu ya kuwa nalikuwa nimelazwa, Bwana Yesu akaniponya, Bwana Yesu akaniokoa. Okoa watoto wako Baba, gusa kila chumba ambacho naona, hodi ya kwanza mpaka hodi namba 12. Bwana gusa kwa mamlaka ya jina la Yesu, gorofa la kwanza mpaka gorofa la mwisho Baba, tuma malaika zako wakazagae hospitali nzima, tuma malaika zako wakazagae kwa maskini wasiojiweza. Bwana Yesu, ninakusina kukuomba, tunatubu Baba, tutakase mwana wa damu, tutakase falme wa amani, tutakase. Sisi ni dhaifu tu, twaishi katika asili ya dhambi, hatuwezi kuishinda dhambi. Dhambi yaishi ndani yetu. Mababu zetu walikosea, mabibi zetu walikosea, waliapa viapo, wakachinja, wakaharibu, wakazika, wakanena. Nani awezaye kuyafuta hayo maneno kama si wewe Bwana? Ukaonekane kwenye nyumba ya mama huyu, onekana kwenye uzao wetu, onekana kwenye familia zetu Bwana, ukategua mitego yote, kila mabomu yaliyotegwa, miaka nenda rudi, magonjwa yaliyotegwa, kansa, kisukari, presha ya kila namna Bwana, ninatuma moto wako Bwana, ninatuma zoruba lako Bwana, wezaye kutegua mitego, wezaye kutegua makombola kwa mamlaka ya jina la Yesu. Safisha, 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 safisha. Baba, mama, kamata silaha za Bwana, kamata damu ya Yesu, jioshe kwa damu ya Yesu, takasa kichwa chako, takasa akili yako, takasa mwenendo wako, takasa uso wako, takasa kwa jina la Yesu. Vua sura ya bandia, vua sura ya bandia, vua sura ya bandia, vua kwa jina la Yesu. Toa hicho kinywa kichafu, hata babu huwezi kuongea kila mahali. Kila unapoongea na mke wako, kila unapoongea na mume wako unaonekana mbaya, kila unapoongea na watu wengine wanakuona mchafu. Vua sasa magamba ya Sauli, futa kwa damu ya Yesu Kristo. Maadui waporomoshe sasa, waporomoshe maadui kwanza, waporomoshe maadui toka anga la tatu, waporomoshe sasa toka anga la juu, waporomoshe sasa, wafunge kamba, wafunge kamba na paka zao na mbwa zao na kenge zao na mijusi yao na tandu zao na igo zao. Funga kamba kwa imani, funga kamba kwa imani, funga kamba kwa imani. Jitakase kwa damu ya Yesu, takasa kwa damu ya Yesu, takasa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tunatakasa vinywa, tunatakasa macho yetu, tunavua sura ya bandia, tunavua mwili ya bandia tuliyovalishwa na wachawi na waganga na washirikina, wakatuletea mili za wafu. Tunaikataa, tunaikataa. Takasa uso wako mama, takasa uso wako baba, takasa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, damu yenye uweza. Tumekula agano na Yesu Kristo, tumekula kiapo Bwana hawezi kutuacha kamwe, hawezi kutuacha kamwe. Vua wachawi walikokufunga wakakufungia sura ya bandia, sura ya plastiki, sura ambayo haitamaniki kwa wanadamu, ngozi ambayo haitamaniki. Vua, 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 vua hiyo sura, vua nuksi, vua rana. Wametumia maji ya maiti, wametumia mayai visa, wametumia sindano za kichawi, wametumia kila namna ya uchawi wao kuweka nuksi kwenye mwili wako. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Jitakase kwa damu ya Yesu, sugua kwa damu ya Yesu, sugua kwa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu, kunywa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunalitamka jina hilo lipitalo majina yote. Hakuna mtu afananaye na Bwana, hakuna mtu awezaye kufanana na Yesu. Yesu ni namba moja, daima na milele atakuwa namba moja. Mungu wa wafu tunamharibu na kumsambaratisha. Sisi sio Mungu wa mapepo, wala sisi hatutaabudu mapepo wala wachawi wala washirikina. Kwa mamlaka jina la Yesu, kansa zao, kisukari zao, presha zao, magonjwa ya kila namna, wanayokaa kwenye kikao, wanapeleka malalamiko kwa ajili Ya familia yako mama, kwa ajili ya familia yako baba, kwa ajili ya familia yako kijana. Sasa futa kwa damu ya Yesu, futa hayo maneno, futa kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu kwenye kikao cha wachawi, wakapigwa, wakagonganishwe vichwa, wapigwe, wasambaratishwe, wafarakanishwe, wasielewane wao kwa wao, wapigwe zoruba hao, waangushwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kamata upanga wenye moto, kamata upanga wenye ncha kali, zama mpaka anga la tatu, katakata yule mfalme wa anga aliyesimama juu ya anga, anayezuia maombi. Kamata, kamata, katakata kuanzia utosi wa kichwa, kata kichwa cha joka yule, kata vipande vipande, mporomoshe kutoka angani, mvute kabisa, poromoshe kutoka angani, sambaratisha mapepo ya kimataifa yanayopeleka idadi, yakizuia watakatifu wasipenye. Kamata silaha, lenga mshale wa Yesu Kristo, lenga mshale wa damu ya Yesu Kristo, uachilie mshale huo mpaka mlangoni yanakopita maombi. Piga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, anga zima. Tafuta damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, anga zima. Tupia damu ya Yesu, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu ya Yesu Kristo iwe yanaweza kukomboa, inaweza kuinua, inaweza kusafisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, asante. Tunaamini wewe ni Mungu, umeweza kutusamehe kama ulivyoweza kuwasamehe wakina Sauli. Naamini Bwana hata sisi kwetu umetusamehe. Sisi ni wanadamu, tuishi katika asili ya dhambi. Baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maombolezo sura ya 5 na mstari wake wa 7. Lakini tuko mbele zako Bwana, tunajinyenyekesha. Lakini pia ukasema katika Yakobo sura ile ya 4 na mstari wake wa 7, basi mtiini Mungu, mpigani shetani na atawakimbia. Baba, tumempiga shetani kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Naamini wamekimbia na mapepo wote wamekimbia. Lakini wewe ni Mungu uwezaye kuweka ulinzi kwa watu wako Bwana. Maana umesema katika Zaburi 125 mstari wake wa kwanza, nao nasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wala hatatikisika kamwe, bali atasimama. Baba, ukasema pia katika Zaburi 23 mstari wa kwanza, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu, tunapokuja kukuomba usiku wa leo, tunaomba uwezo wako, tusipungukiwe na afya wala na uzima. Hata familia zetu, huduma zetu zisipungukiwe na kitu, bali huduma zetu zikasonga mbele. Baba, watu wako wakazidi kuokolewa mabilioni na mabilioni, watu wako wakarejea kwako, watu wako wakajifunza njia ya utakatifu. Sante Bwana Yesu kwa kuwa unasikia, nasi tunajua ya kuwa wewe ni Bwana, unakwenda kutenda sawa sawa na ahadi zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Walio na hofu Baba wakawe hodari, walio dhaifu Baba wakasimame, na walioanguka wakachafuliwa kwenye matope wakasafishwa kwa maji yako ya thamani. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Hakuna mchawi wala mapaka wala majoka wala ndoto chafu. Maana unasema mbele zako hakutakuwa na mapepo wala wachawi wala waganga wala maneno machafu wala mikosi ya kila namna. Tunakataa roho za umaskini na kila namna. Tunakataa roho za vizuizi kila mahali. Tunazivunja na kusambaratisha kwa jina la Yesu. Tunapolitamka jina la Yesu, Baba, moto wako ukawake. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.